I'm happy na proud leo mmekuja mkiwa na actions za kufanya za kuaddress changamoto ya taulo za kike kwa mabinti ambao ni balehe kwenye mashule zetu. Na natambua mnaanza na Chunyu Sekondari, kundi la vijana kama 30. Si wengi sana lakini sio kidogo kwenye kuanza. Kwa hiyo tunapongeza kwa hili na tunaunga mkono jitihada zenu. Na mimi kwa nafasi yangu kwa kutambua jitihada zenu, tafiti na tafiti, inawezekana kuna watu tunawalebo kwamba ni watoro wa rejareja mabinti, kumbe actually sio watoro, ni watu wana changamoto za hedhi zinazofanya wasije shuleni. Na kwa hiyo kuwabaini hawa na kuona namna ya kuwasaidia, moja kupitia taasisi kama nyinyi wenyewe, lakini pili wadau wengine ambao wanahusika na masuala ya hedhi salama na utoaji wa hizo taulo, lakini tatu kwenye awareness tu ya kuengage zaidi wazazi na walezi kutambua kwamba they need to speak out na wasichana watoto wao na wale wanaosimamia, kwa sababu mara nyingi wanaongea kuna wakati mwingine nadhani watoto wanabalehe, wazazi hawana taarifa. Yani kwa sababu we don't engage much, hatukai sana tukaongea na mabinti. Kwa nadhani sehemu ya kazi yenu ihusu maeneo hayo, na sisi tuhakikishie ushirikiano like we are doing zaidi na siku ya hedhi salama sasa duniani. Basi nitatumia pia nafasi hiyo pia kusukuma ile ambalo nimelisema hapa la kuona kwamba ni wajibu wetu kwa kweli kuengage zaidi na watoto na ku open up katika namna ambayo of course ni salama, such that waweze kupata usaidizi wakiwa kwenye hedhi, wasimiss out masomo. Nadhani mimi yangu kwa kifupi ni hayo, lakini niendelee kuwapongeza, mnafanya kazi nzuri.
Hapa shule ya sekondari Chunyu kuadhimisha kilele cha siku ya hedhi salama ambayo inaadhimishwa duniani kote kwa kushirikisha wadau kutoka sehemu tofauti tofauti. Kama tulikuwa na watu wa afya, tumeona hapa tulikuwa na nesi ambaye tumeweza kufanikisha kutoa elimu kwa hawa wanafunzi kuhusiana na hedhi salama na namna ya kujistiri. Lakini hatujaishia hapo tu, tumeweza pia kuweza kutoa taulo za kike kwa wanafunzi wenye uhitaji. Kwa hiyo tulikuwa na wanafunzi ambao wako 30 ambao watafaidika na hizi pedi kwa muda wa miezi 3 mfululizo. Kwa hiyo hili zoezi tunashukuru kwamba tumeweza kulifanikisha kwa ushirikiano pia wa viongozi wanawake katika wilaya ya Mpwapwa. Niliweza kuzungumza nao nikaomba tuweze kufanikisha hili na nawashukuru kwa sababu wamekuwa sehemu ya kuunga mkono kufanikisha zoezi hili. Lakini pia nipende kuwashukuru walimu, mwalimu mkuu wa shule ya Chunyu, lakini pia na mwalimu mlezi wa klabu yetu ya hapa shuleni kwa namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa elimu kwa hao wanafunzi ambao ni club members ya afya ya uzazi siku zote. Kwa hiyo tunaamini kwamba ushirikiano huu pia utakuwa ni chachu ya kuweza kutupa nafasi ya kuwafikia wasichana wengi zaidi.
Wito wako kwa wazazi ambao wanaishi na mabinti au wasichana ambao kipindi wapo kwenye hedhi, wewe kama taasisi yako au shirika lako utawasaidia?
Wito wangu hasa kwa wazazi ni kuwasihi tu wawe sehemu ya kuwasapoti watoto wao, kuwapatia hizi taulo za kike, kwa sababu kama tunavyoona watoto wa kike wana changamoto nyingi sana. Inaweza tu ikampelekea mtoto wa kike akapata mimba kwa sababu labda alikosa kupata pedi kutoka nyumbani. Kwa hiyo ni wasihi tu wazazi wenyewe wawe mstari wa mbele na waone kwamba mtoto wa kike wakati anahitaji kwenda shule, basi hitaji muhimu inatakiwa pia pedi iwekwe, kwa sababu sisi tutatoa hii support, lakini ni kwa kipindi tu fulani, na sisi tumefanya hivi kama kuonesha njia kwamba wazazi basi na wao waweze kuamka na kulipa hili swala kipaumbele.
Jina naitwa Beatrice Mwasa, ni meneja wa NMB tawi la Mpwapwa. Siku ya leo nimefurahi kushiriki katika tukio hili ambalo tumeshirikishwa na watu wa AGF katika Kuadhimisha siku ya hedhi salama kwa watoto wa kike. Kibinafsi naona ni jambo zuri ambalo tunaweza kushiriki na sisi, especially ukiangalia mimi ni mwanamke, na changamoto kubwa iliyopo kwenye jamii, watoto wa kike walioko mashuleni mara nyingi wamekuwa wanachukulia kama hedhi ni changamoto kubwa sana ambayo inawasababisha aidha wasihudhurie masomo au wakose raha ya kufanya vizuri darasani. Lakini elimu hii pia kwa leo nilipoona imekuwa ni nzuri kwa sababu imeweza kushirikisha na hata watoto wa kiume au walimu wa kiume, kwa sababu sehemu nyingine pia inayosababisha watoto waweze kuona kama ni tatizo kubwa ni aibu, kwa sababu anaona akiwa kwenye hedhi ni kama tendo fulani la aibu. Pia nichukue fursa hii kutoa hamasa kwa viongozi wa kike au wanawake ambao tayari sisi tuko kwenye nafasi fulani, kuweza kutumika kama hamasa kwa watoto wa kike kuhakikisha kwamba wanapotuona sisi tunazungumza nao wanapata motisha ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri na wanafanikiwa katika masomo yao. Lakini sio tu kutoa hamasa, tutumike kama mchango pia hata kiuchumi. Kwa kama hivi tunashirikishwa na watu wa AGF, tunaweza kuchanga pesa na kusaidia kuweza kupatikana kwa hizo taulo za kike. Kwa hiyo niwashukuru sana AGF kwa kutushirikisha sisi NMB, lakini pia na mashirika mengine, japokuwa wenzetu wengine hawajaweza kuhudhuria leo, lakini imekuwa ni msaada mkubwa.
Anaitwa Anna Richard Ngengena, muuguzi kutoka Chunyu Dispensary. Na kitu kilichotuleta hapa Chunyu Sekondari kwa ajili ya hedhi salama, na hasa tunatazama zaidi mabinti ambao wanasoma katika shule hii kwamba wasijisikie upweke sana wakiwa kwenye hiyo hali, na zaidi sana kwamba waifurahie, na ndio maana leo tuko hapa ili kuwafanya pia nao wakiwa kwenye hiyo hali waweze kuhisi furaha, waweze kuhisi kupendwa. Kwa hiyo hata vile tumejisikia vizuri pia sisi kwamba tumekuwa nao leo, tumeongea nao kutokana na changamoto zao wakiwa kwenye hedhi, na hasa faida kuu ambayo pia wameweza kupata kwamba baadhi walikuwa hawajaelewa, lakini kulingana na mkusanyiko wa leo na kwa maadhimisho haya.
Majina naitwa Mwalimu Elizabeth Mnaranara, ni kaimu afisa elimu sekondari. Nimefika hapa shuleni Chunyu Sekondari kwa ajili ya kuona ni namna gani watoto wa kike wanavyokabidhiwa taulo za kike.
Labda wito kwa wazazi, kwa walimu kuhusu kuwapa elimu.
Wito wangu kwa walimu ni kwanza, tumepokea na tunashukuru sana kwa kukabidhiwa na shirika hili la AGF hizi taulo za kike kwa watoto wetu. Wametambua kwamba tunahitaji na kuna watoto ambao wanahitaji kupewa msaada huo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunamshukuru aliyetupatia kwa sababu ameonyesha moyo wa kusaidia na malengo hasa ya kuwasaidia watoto wetu ili waweze kufikia malengo yao na ndoto zao huko mbeleni. Sababu ya kutupatia hizo taulo pia inawapa moyo watoto na kujitambua kwamba tuko shuleni na tunahitaji bidhaa kama hizo ili tuweze kwa ajili ya matumizi ya kwao na pia iwape ari.
Napenda kuwashukuru shirika la EAGF kwa kirefu cha Action Girls Foundation kwa msaada wenu. Kiukweli tumefurahi, tumejua ya kwamba mnatupenda, mpo pamoja na sisi. Tunashukuru kwa msaada wenu, na sisi tutajituma pale pale mlipoenda kutusaidia, na sisi tutakuwa pamoja na nyie, tutahakikisha hatuwaangushi. Tumuombe Mungu atusaidie, tutakuwa pamoja na nyie. Tunasema asante sana.
Je, ushauri wako kwa wazazi?
Wazazi tunaomba na nyie muwe pamoja na sisi, mkae na sisi karibu sana, hata kama tunajua kabisa kwamba wazazi wengine viwango vya hali ya chini, lakini tunaomba mtusaidie kama shirika linavyotujali na kutusaidia.